Tulia Trust inagusa watu wengi sana, lakini imekuwa na historia kubwa sana ndani ya jimbo hili la Mbeya.
Manga pamoja na Iziwa wamfuate, nyosha mkono warudi, wamfuate kaka hapa.
Kubwa zaidi, wanufaika ni wengi kama ambavyo unaona, na kama nilivyokuambia kwamba Tulia Trust imeweza kugusa watu wengi sana sana sana.
Isanga na Iganzo wamfuate dada huyu hapa.
Mama kwema?
Kwema.
Salama kabisa.
Salama.
Wanakuita nani wewe?
Isanga na Iganzo wamfuate dada huyu hapo.
Naitwa Juliet Mwashambu.
Mwashambua. Kutoka wapi?
Natokea Uyole, kata Nsalaga.
Kata gani? Kata Nsalaga. Tukio ni kubwa, wewe ni mnufaika. Ni nini ambacho unazungumzia kwanza tukio la leo hili?
Mimi tukio la leo kwa kiukweli namshukuru sana Mheshimiwa Tulia kwa kile ambacho anakifanya juu yetu sisi,
Ndio.
Haya, kata ya Iringa, Itezi na Nzovwe wamfuate kaka hapa.
hususan sisi walemavu, kutupatia Bima za afya. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kikubwa gani ambacho unaweza kumwambia Dr. Tulia kwa namna haya mambo ambayo anayafanya ndani ya jimbo lake?
Makanosi ya wapi? Kata ya Ilomba na Mwakibete, kata ya Ilomba na Mwakibete wamfuate kaka hapa.
Kikubwa ambacho namwambia Tulia ni kwamba asiache, kwa sababu watu ni wengi wahitaji ambao bado hawajapata hii fursa ya kupata Bima za Afya, ambao bado wanatamani angalau na wenyewe wangepata huduma kama tunazozipata sisi, ambao katika majumba yao wengine hawajabahatika kukutana naye au vijana wake hawajamtembelea.
Kwa hiyo kata zinazobaki ni Iwambi. Aliyeshika foda za Itigi yuko wapi?
Kwa hiyo wanatamani siku moja na wenyewe watembelewe, kwa sababu uhitaji bado upo.
Itigi, Igawilo Nsalaga, Igawilo Nsalaga, Itigi.
Unaona? Ndio hivyo. Kwa hiyo natamani watu waendelee, yani tuseme aendelee kuwa na moyo huo huo wa kutusaidia sisi wakazi wa Mbeya.
Mwenye kadi za hizi kata namuomba hapa mbele. Igawilo, Nsalaga na Itigi
Asante sana mama.
Asante.
Sawa, niko na mama mwingine ambaye pia ni mnufaika wa bima ya afya. Mama, heshima yako.
pamoja na Rwanda.
Kwema?
Kwema ba.
Salama kabisa.
Salama.
Jina lako ni nani?
Naitwa Esther Bahasha Mwazembe.
Kutokea wapi?
Sasa wanaobaki wa
Uyole.
Kutoka Uyole.
Iwambi,
Kata?
Salaga.
Nini ambacho umekipenda zaidi siku ya leo katika zoezi hili hapa?
Itende na Ilemi, hizo kadi ninazo naenda kuwachukulia sasa hivi, zitasaidiana na kaka hapa.
Yaani kwanza namshukuru Tulia kwa kazi ambayo anatufanyia ni nzuri.
Lakini mtu wa Itigi, Nonde, Igawilo na Nsalaga, naomba aliyeshika kadi aje hapa mbele ili zoezi liende haraka.
Na mtoto mlemavu kwa kutoa misaada yake. Mara ya kwanza alinipa baskeli. Mara ndio yuko
Kwa mtoto. Yuko wapi mtoto mwenyewe?
Wazee Clinic
nyumbani.
Yuko nyumbani.
Fund,
Ndio.
Na awamu hii?
kiongozi wao pia namuomba, ninazo mimi mwenyewe.
Awamu hii nimekuja kuchukua bima
Hii ni bima ya kwako au ya mtoto?
ya mtoto pamoja na mimi pamoja na kengine kadogo.
Mzee alinyosha mkono. Gabriel,
Okay, ndio.
Ndio.
mfuate mwenyekiti wako.
Una nini la kumwambia sasa Dr. Tulia kwa sababu kafanya mengi kwa upande wako, mtoto, wewe na mambo mengine?
Mungu ambariki sana, aendelee na kufanya kazi hii. Mungu amzidishie na pale ambapo anachota asipungukiwe chochote kwa.
Ndio. Mpunge mkono basi, sema hi Dr. Tulia.
Ai, Dr. Tulia, tunakupenda sana.
Tunakupenda sana. Asante sana mama.
Asante.
Shukrani sana. Ni mnufaika wa bima ya afya ndani ya Kabwe. Tupo pamoja.